Mama, samahani sana, nimekupigia tokea jana lakini ulikuwa ushiki simu yako. Nashukuru Mungu leo nimekupata. Nilitaka kukuambia jambo moja tu, ni kuhusiana na binti yako Maria.
Ulitaka kuniambia kuhusiana na binti yangu Maria. Huyo Maria amefanya kitu gani? Na alikuambia kwamba uweze kunipigia mimi, yeye aweze kunipigia?
Anaweza kukupigia mama, lakini anaogopa kutokana na changamoto iliyompata. Mimi ni msamaria mwema tu kwa Maria. Nimeweza kumsaidia mtoto wako baada ya matatizo kuweza kumpata hapa mjini, kukosana na bosi wake. Ndipo niliweza kumsaidia kwa sababu mimi na yeye tulikuwa tunaishi nyumba moja. Mimi nikaja nikaondoka, nikaja nikapanga sehemu yangu. Sasa alivyopata matatizo, alikuja kunitafuta na nikaona sio vyema kuweza kumwacha akalala barabarani kwa sababu hana ndugu hapa mjini. Nikaamua kumhifadhi. Lakini kwa sasa nimegundua kwamba mwanao ni mjamzito.
He, usiniambie hayo maneno. Ni mjamzito. Nani amempatia huo ujauzito? Yaani unanipigia simu kwa sababu ni mjamzito. Alienda huko mjini kwenda kufanya uchangudoa. Mama, mmekuwa mkiuzana huko mjini, sasa mnaanza kunitafuta mimi mwanao ni mjamzito. Nipeleke wapi? Huyo mtoto hana baba. Kuna mtu ambaye anabebaga mimba ambaye hana baba? Hilo ni tatizo. Mwambie huyo mwanaume aliyempatia mimba ndiye atakayemlea, na asisubutu kuweza kuleta miguu yake hapa nyumbani, kwa sababu nitakata kichwa chake, na ananijua vizuri. Mimi sichezewi. Asinijaribu. Hiyo mimba ina baba na apeleke kwa baba yake. Msichana, nadhani umenisikia, na kama ni uchangudoa, mwambie aendelee kuufanya na mfanye vizuri. Huu woga uliokuwa nao ungeacha kuweza kufanya hicho kitendo mpaka ukapata ujauzito. Sasa unaogopa kitu gani? Cha kutokea kimeshatokea, ni lazima tuweze kumweleza mama yako ili ajue kwamba chochote kikikupata basi pa kuanzia anapajua. Wewe unataka mzazi wako asijue limetokea changamoto hapa. Nani ambaye atakaye kusaidia? Nani ambaye atakaye tuelewa sisi kwamba tulifanya ni msaada? Maria, usitake kutuingiza katika shida tena. Ikiwezekana nenda kaongee na huyo mume wako mkapate kuishi na kuanza familia pamoja. Shangazi Sheril, yule mimi sio mume wangu na hataki kabisa kuweza kuwa karibu yangu. Kwa sasa naonekana kama nanuka, hataki kabisa kuweza kunisogelea. Lakini pia ninachokiogopa ni namna ambavyo mama yangu anavyozungumza vibaya. Umjui mama yangu, mimi namjua Shangazi Sheril. Anachojali tu ni pesa, maslahi yake binafsi. Lakini pindi atakapomwambia swala hili kwamba nina ujauzito, mama yangu anaweza hata kumweza kumtusi. Huyo mama yako hata kama awe ni mgumu kiasi gani, ni lazima taarifa hizi aweze kuzipokea. Hatuwezi kukaa na taarifa hizi, na sio yeye tu, mama yake na Josephat pamoja na baba yake ni lazima waweze kulijua hili, kwa sababu wewe una mtoto wao, hauna mtoto wetu sisi. Sisi tunachofanya hapa ni msaada. Jose anachokifanya ni kuweza kutumia wakati ambao yuko nao kuweza kujinufaisha yeye mwenyewe, na hatuwezi kufanya namna hiyo. Hatuwezi kuumia kwa ajili ya mtu mwingine. Yaani ningejua haya yote nisingemkubalia Jose namna alivyokuwa ananilazimisha, namna ambavyo alivyokuwa ananiita kwa upendo, namna ambavyo alivyokuwa ananiambia maneno matamu. Niangalie sasa. Sasa hivi nimekuwa kama vile mtu ambaye sijui hata nitaka kuelekea ni wapi. Shangazi, tafadhali msinifukuze, nisaidieni. Mimi nikishaweza kujifungua huyu mtoto nitafanya kazi nyingi shangazi. Siku zote unatakiwa kufahamu, mtu akiwa anakitaka kitu chake anaweza kufanya chochote kile anachokitaka. Na hizo yalikuwa ni matamanio tu kwa Jose. Pale alipokuwa anatamani ndipo alipokuwa anakuongelesha maneno matamu. Baada ya hapo alikuwa anaongea na wewe vizuri. Ulitakiwa uliweke hilo katika akili yako. Mwanaume anayekupenda hakuiti tu pale anapokuwa na matamanio, atakujali na kukupenda nyakati zote. Sasa ni mjamzito, anachokifanya ni kitu gani? Unajutia sasa hivi? Huu si wakati wa kujutia, ni kujipanga unafanya nini. Ina maana mama baba amelala nje? Maanake jana hajarudi. Nimeenda kumwangalia kule chumbani kwenu hayupo, na mlango hata kuguswa hujaguswa. Mama, huyu mzee alienda wapi? Ina maana baba ndo amefikia nyakati mpaka za kuweza kukimbia nyumbani, yani kwenda kulala nje. Haya ni maajabu sijawahi kuona. Ama ulimuumiza ameenda hospitali, au kuna mahali mwanamke mwingine amemkamata huko. Jamila, baba yako sikumpiga na kitu chochote. Nilichokifanya tu ni kumdakua na kupanda huko mgongoni. Hawezi kuwa na maumivu yote ya kupanda mgongoni. Baba yako sasa hivi amekuwa ni wewe, yaani hicho kichwa chake kina mawenge. Pata pesa tujue tabia yako, ndo kilichomkuta baba yako.
Hapo kama ameanza kutembea na wasichana wadogo tena rika lako, mtu ambaye anaweza hata kumuita mjukuu wake, unafikiri sasa hivi atakuwepo wapi kama sio kwa hao wanawake? Yaani haya ni maajabu. Wazee wa umri wake wanamrudia Mungu na kuanza kuomba toba, lakini babangu yeye ndo kwanza anataka kuongeza wake wengine, na ni kapesa kadogo tu aliko kapata. Kesho na kesho kutwa hiyo pesa ikimalizika, sijui hata atakwenda wapi, na atakuwa ametumia kwa matumizi ambayo hayana msingi. Katika umri aliyoko yeye ni umri ambao ni wa magonjwa mara kwa mara. Angehifadhi basi hata hiyo pesa iweze kumsaidia kuweza kumtunza, ama angeweza basi hata kuweza kujinunulia kitu ambacho anachokitaka na kula taratibu, lakini anakwenda kuonga. Ndo ushangae, ndo baba yako huyo. Huyo ndo mzee Pembe. Mzee Pembe akipata pesa hataki kusikia la mtu yoyote, anafanya kile anachokijua mpaka pesa ziweze kuishi. Na ndio maana nilimwambia yule msichana mdogo akiweza ararue pesa zote. Sina muda wa kupigana na msichana ambaye mzee Pembe anaenda kubeba huko. Hizo nguvu za kupigana nitaziwekeza kwenye shamba niweze kulima, nimsubirie aje hapa limpate la kumpata. Hapo ndipo atakapojua shida ni mwanamke wa namna gani.
Mama, kwa sababu sasa hivi unaendelea vizuri na nilikuja kwa lengo la kukuuguza, mimi nadhani sasa ni muda wa mimi kuweza kurudi nje ya nchi.
Hicho ndo kitu kilichokuwa kimebakia hujaniambia. Unataka kurudi kwa yule kinyangarusu wako? Unataka kurudi ukaniacha mimi mama yako hapa? Ina maana sasa hivi mama yako mimi sina thamani? Unawaza mwanaume kuliko unavyowaza mama yako. Nimepona. Mimi nimesema kwamba nimepona, au kwa sababu unaniona mdomo unaozungumza na ninaweza kutembea hapa na pale. Amistad nilizaa mtoto wewe peke yako, nikaamua kuhangaika naye huku na kule, lakini wewe vitu unavyovifanya hata sielewi.
Mama, unataka niendelee kukaa hapa nafanya nini? Angalau huko nilipokuwepo nilikuwa na ajira, naweza kufanya kitu. Mama, hapa nchini sina chochote ninachokifanya, na hata kile ambacho nilikuja nacho kinakaribia kuweza kuisha. Mama, nitawezaje kuendelea kuishi? Inabidi niweze kurejea kule nilipokuwepo na kuendelea na kazi ambayo nilikuwa nayo kabla hawajanifuta kazi. Sasa mama, mimi sikujua kwanza kama unanileta hapa eti kwa sababu ya kuolewa, kwa sababu hata ugonjwa wako haukuwa serious kiasi hicho. Nisamee kwa kusema hayo mama.
Naona umekuwa daktari, unaamua kwamba ugonjwa wa nani uko serious na wa nani ambao hauko serious. Anita, wewe sasa hivi umekuwa ni mtu ambaye unapima kwa macho, tuseme hivi. Hey, unamkimbilia mwanaume, hakuna kazi yoyote ambayo unaifanya. Niambie, umekaa huko nje zaidi ya hiki kijumba ambacho tumeweka kitu hapa, ni kitu gani kingine ambacho umenisaidia? Weza wanaenda huko wanafungua makampuni makubwa, wanakuwa na maisha mazuri. Kuna tofauti gani kwenda nje na kubaki hapa? Si bora ubaki hapa.
Nibaki hapa, hizo nafasi nitazitoa wapi mama? Nilikaa hapa kwa muda gani na sikuwahi kupata kazi, na hata hicho nilichokipata si tulikuwa tumepanga mama. Shukuru Mungu hata nimeweza kujenga haka kajumba tukaweza kukaa. Mamangu, inabidi uwe na shukrani. Najua humpendi mwanaume ambaye niko naye, lakini angalau inabidi ushukuru hata kidogo mama. Huyo unayemtaka angalia asije kuwa ni kitu ambacho wewe unakifikiria kwamba kinaweza kuwa.
Mpenzi mwenzako, nimekaa, yani nimekaa nakwambia tena, nikakukumbuka, nikasema nije nikusalimie, na ulisema unaumwa mpenzi wangu. Vipi mpenzi, unaendeleaje? Yaani umenitupa hivyo hivyo, yani kama bigijia ambayo imeisha utamu. Mpenzi wangu, unataka kusema kwamba yani mpenzi sasa hivi umenisahau kabisa, au umepata penzi jipya ambalo linakusafisha moyo ukaamua mimi kunitupa huko pembeni? Lakini mimi siwezi kuishi bila wewe, Mangungu wa kwangu mimi na sio wa mtu mwingine.
Umepanga kuniua? Ashikuke, umepanga kuniua? Nilikwambia nenda hospitali, nenda kapime uweze kuniletea majibu Ashikuke. Mimi nakojoa chai ya rangi uzulungi, alafu unaniambia kwamba eti mpenzi unaendeleaje? Na wameniambia hayo magonjwa ni magonjwa hazina gono. Nimepata wapi gono kama sio wewe umeniletea gono? Na washwa siwezi hata kukojoa vizuri na maumivu yananipata. Alafu unakuja kuniambia eti mpenzi, habari ya kwako. Majibu yako wapi?
Lakini mimi siumwi, sina hayo magonjwa mpenzi. Yawezekana labda ni vitu ambavyo vilikuwa ndani ya mwili wako ndo vimeamua kutoka ama kujisafisha.
Ni kama vile ukimwona tumbo sasa, ukienda chooni wakati unahara, tumbo linajisafisha mpenzi. Lakini mimi ningekuwa na magonjwa mpenzi, mimi ningeweza kutembea kweli namna hii? Na mimi nakuhakikishia wewe ni mwanaume pekee katika maisha yangu. Mpenzi, mbona hutaki kuniamini hilo? Unataka mimi nikaibike sasa kwa jinsi nilivyokuwa najisifia kwa watu kwamba Mangungu ni wa kwangu na wa ubani wa moyo wangu.
Nakwambia hutonidanganya lakana tena. Mimi Mangungu, ukanidanganya huko na kule, hutonidanganya tena. Yaani hapa ukitaka mimi na wewe tuweze kurudiana Shikuke. Wacha mambo yako ya usiku. Mama yako anakuuza huku, anakutembeza huku. Yaani wewe umekuwa kama nyanya masalu, kitu kilichooza. Na tuende huko hospitali tukapata kwenda kupima hizo afya zetu, tukapata kugundua ni nani ambaye ana magonjwa. Sasa hapo mimi ndo nitakubali kuweza kuwa na wewe. Siwezi kumwacha mke wangu akafa na mimi nikacha nikafa, alafu akakaduka tutamwachia nani? Akaingia kaburini aga. Umenisikia Shikuke? Najua umekuja hapo unalia kwa sababu nyinyi mkishapata njia mnakuja na mbinu nyingi, wazi nyinyi.
Mama Kibwaya, msamee mama yangu. Yaani mama yangu anachojua yeye ni kupiga kelele. Akikaa hapo anapiga kelele huku na kule. Mama Kibwaya, nikaona tu nije nikuombe msamaha. Nimesikia kile kilichotokea. Msamehe mama yangu, huwa anaongea na kuropoka maneno ambayo hata wakati mwingine hayapaswi kuweza kuropokwa. Lakini mama Kibwaya, kama Kibwaya ameweza kupata pesa huko mjini, mwambie asinisahau mimi rafiki yake. Niko hapa kijijini sina kazi yoyote. Na sasa hivi hali imekuwa ngumu baada ya wewe kukataa kuweza kutengeneza tena gongo. Si unajua kuna mpishi mwingine mtaalamu. Mimi sina shida na mama yako Malimbuko, wala sina shida na wewe. Na kama unafikiri kwamba ni Kibwaya ama dada yake Kibwaya amenitumia hizi pesa eti kwa sababu huko mjini wamepata kazi nzuri, hapana. Hii pesa ambayo mimi nilikuwa nayo ni pesa ambayo imeuzwa sehemu ya familia yetu, shamba la familia yetu, nikaweza kupatiwa hapo kidogo, ndio nikaamua kuweza kuifanyia biashara, nikaamua kuachana na biashara ya gongo. Lakini kusema watoto wangu, hapana mtu ambaye nimemwambia kwamba watoto wangu huko mjini eti wamefanikiwa. Wakifanikiwa si watakuja hapo, mtawaona wenyewe. Sasa kumbe umeuza kashamba cha nyumbani kwenu, kumbe ni kashamba kameuzwa. Sasa si unaona, yaani watu wanaweza wakawa wanaongea vitu ambavyo hata hawana uhakika navyo. Mtu umetoka umeenda umeuza kashamba, mwingine anasema kwamba eti pesa zimetoka kwa watoto. Mama yangu na yeye sijui hata alipata wapi hizo hadithi. Wow, hiki kijiji jamani kinapenda kuwabebea watu maneno. Mimi nikashangaa Kibwaya ana miezi mingapi huko mjini, ni wapi ametoa hizo pesa? Na mimi nikimtafuta kweli Kibwaya kale kasimu kake akapatikana. Lakini kijiji hiki si kila mtu anaua anajiamulia kitu chake ambacho anachotaka kukisema. Ndo kijiji kilivyo. Watu waga wanatafuta watu maneno na kutunga maneno ambayo hayana ukweli. Sasa mama yako sijui ni wapi alipoyatoa hayo maneno na kuanza kutapakaza maneno tena mabaya zaidi. Unawezaje kumwambia mtoto wa mwingine kwamba eti huko mjini sijui ameenda kujiuza, sijui anauza, sijui madawa ya kulevya, sijui hivyo? Si vitu vya hatari kabisa hivi eh? Jamani, ina maana hapa kijijini mtu anataka tu kumwona mtu akiwa anafanya biashara ambazo sio halali, biashara haramu. Mwambie mama yako, na kama anataka auze yako kasehemu ambako uko nako atapata pesa. Bosi wangu nilikuwa nakutafuta, nikajiuliza bosi wangu kaenda wapi? Usije ukakuta tena bosi wangu bana labda akajifanyia kitu kibaya. Kwani vipi? Mbona mume wako alikuwa amekaa kama vile anataka kupigana na mtu? Una shida gani bosi? Unahitaji msaada wangu? Unajua tena naweza nikakupeleka kwa, unajua mambo yetu sitaki kuyataja hapa. Ukapatiwa dawa. Unataka kumfunga? Yaani asiongee, akapata kunyamaza kimya, asiweze kuzungumza chochote. Maanake naona anakukoromea sana. Unipeleke wapi? Kwa yule tapeli. Yule tapeli aliyechukua pesa zangu na mpaka sasa hivi sijaona au makaratasi. Yule tapeli ambaye ameweka familia yangu katika matatizo makubwa. Mwizi kabisa yule. Tena anatakiwa anyongwe, anyongwe. Yule sio mganga wa kienyeji, ni tapeli. Nilipoteza muda wangu kuweza kunyanyua miguu yangu hapa na kwenda kwa huyo tapeli. Hayo makaratasi yako wapi? Unipeleke wapi? Nyangumi mwenye macho kama ndorobo wewe. Siku nilipoamua kukubaliana na wazo lako ndo siku niliyopoteza nguvu zangu za bure na pesa. Unapoongea na mimi mama, ongea taratibu. Kwani mimi nilikwambia kwamba twende? Eh? Mtu mwenyewe imani una. Hizo karatasi zitarudije? Kwanza karatasi zenyewe zilikuwa za rangi gani? Unajua wakati mimi kwanza unatakiwa unilipe mimi. Mmenikimbiza usiku kucha. Meimba Kalmanzira we, Kalmanzira we, nimeimba.
Sijapata chochote. Hapo mama unakuja hapa yani unaongeaongea tu. Imani niliyokuwa nayo mimi ni imani kubwa kuliko hata wewe. Na hizo karatasi zisipopatikana wewe niambie tu. Maanake wakitaka kukufukuza hapa bora ufe. Sasa utaenda wapi? Au ni kunyonge? Unapomwona mtu mzima amekaa chini akiwa anatafakari, mwache akae atafakari mambo yake. Unataka sasa kuanza kunipanda kichwani. Unajua hata mimi pia nina mashetani, nina wadudu wangu wako kichwani. Usije ukanibabaisha, usije ukanipigia kelele hapa. Nina matatizo chungu mzima na bado sijaweza kuyatatua. Umekaa hapa unanipigia kelele, unaniambia kimepanda, kimeshuka, kimeenda kushoto, kimeenda kulia. Wewe mtoto, hebu kuwa na adabu na uondoke, nenda akafanye kazi zako.
Yaani shogangu Alexa, umeamua kunifuata huku? Umeamua kabisa uweze kuja leo kuja kunipokea huku kazini. Uweze kukabila kupata umbea. Ndio, najua tu. Mamona msongo aliyepita hapo na kisiki chake cha rangi ya karoti iliyooza. Yaani huyo busongo simone hivyo. Akatembea ni na kijana ambaye hapo ofisini hana mbele na nyuma, anamiliki tu uso mzuri, lakini hana chochote kile. Alikuwa anatembea na mfanyakazi mwingine. Huyo mfanyakazi nitakwambia atapita hapa na yeye ameenda kwa bosi mkubwa. Wa ana ngongingo hapa na Murundi. Yaani hiko kitako kilivyobinuka hapa na Murundi eti kamocha huyo kaja kumchukua huyo bosi wangu. Usongo mwenyewe yuko kama ameanguka, amelamba garage, ameanguka chini.
Kule nyumbani, wachana na ya kazini, maanake ya kazini ni mengi. Anaonekana tu huyo bosi wako mwenyewe yuko kama mtu ambaye kidogo amepoteza akili, lakini leo hatujaja hapa kuongelea bosi wako. Imekuja kuambia mambo mwenye nyumba yetu mwenzetu kafumaniwa.
Haya ndo mambo nayotaka kusikia. Kafumaniwa na nani tena? Ni yule dogodogo. Yule bodaboda ndo amefumaniwa naye. Mama mwenye nyumba kwa bodaboda mtoi. Sijui anampaga vitu gani jamani. Lele, yule mama kafumaniwa na nani? Nini kimetokea? Wamemfanyaje?
Tulia nikupe shoga yangu. Mimi nimeshindwa kukaa huko nyumbani kwa jinsi kioro kilivyonishika. Ni kama nakufuata huko huko ofisini kuja kukwambia. Leo sio bodaboda yule ulizoea. Bodaboda wa leo ana mke wake na mtoto. Kumbe huyo mke alikuwa anamfuatilia kila wakati huyo mume wake. Mama sikaingia ndani na huyo kijana. Wakaanza kufanya kwao. Mama katoka ndani anakwambia tena, na mtumbo wake umejikunja kunja kama kitu gani. Kajifunga kanga tu hapa kwenye maziwa. Boda boda huyo katoka na kichupi kimbia hapa na kwenye boda boda kimbia watu pale tano akasababu ya. Nakwambia ilikuwa pambe wewe mama mwenye nyumba leo kaipika.
Alexa kashindwa kabisa posa kurekodi. Yaani hiyo picha ingebidi uirekodi. Jamani, watu hawana aibu. Yule mama alivyokuwa mzee, anatumia dhima na bodaboda. He, anabadilisha nguvu anazitoa wapi? Hayo mayai. Kwa umri wake mayai yashakauka. Ina maana mpaka sasa hivi na mayai. Hey, jamani, nimekosa hilo picha. Hilo picha hilo nitamwadisia bosi wangu.
Bosi wako huyo ambaye unamsema ukamhadisie tena ama kweli wewe laana unayo. Ni umbea na upenda lakini wewe umbea kwako ni kama kazi yako.
Ninyi nyote mnaona hapa tulipofika, na mnajua tumefika hapa kwa sababu gani. Na hapa mnaponiona, najaribu kuweza kutafuta suluhu ya namna gani tutaweza kutatua tatizo la kupoteza kila kitu katika familia yetu. Na mimi kama baba sitakaa hapa na kuweza kusubiri kuweza kupoteza kila kitu nikiwa natizama. Ni lazima niweze kufanya kitu. Na katika hizi siku chache, wakati nimekaa na kutafakari na kuzungumza na watu huku na kule, wamenishauri jambo ambalo nimeona ni la msingi la mimi kurudi na kuweza kuzungumza na Sheri.
Azaki, unataka ukazungumze na huyo ndugu yako ambaye mwenye kiburi, ambaye ametunyang'anya hizo taarifa bila hata sisi kujua, ambaye alikuwa na mpango mbaya wa kuweza kuiteketeza familia yetu. Unataka ukampe nguvu zaidi ya kuweza kuiteketeza familia yetu? Unataka ukaongee naye nini, Isaac? Nadhani kama angekuwa ni muungwana, kwa sababu wewe ni kaka yake na umemsaidia, angekutafuta na sio kukufanyia viroja ambavyo leo hii vinatuweka katika wakati mgumu.
Leonora, wewe haupasi kunishauri hata kitu kimoja.
Kwa sababu vyote ambavyo unavyovizungumza ama unavyonishauri kwa sasa haviwezi kuleta mwafaka. Tunachojaribu kutafuta hapa ni mwafaka wa namna gani naweza kuzipata zile dokumenti zangu. Hapa sasa hivi ni sawasawa na kwamba mdogo wangu ndiye mmiliki halali wa kila kitu, kwa sababu anazo nyaraka halali.
Lakini baba, huoni kwamba ukienda kwake na kwenda kuzungumza naye kuhusiana na masuala hayo ya hizo document ndio utakuwa umempa nguvu zaidi? Baba, ni kweli tunahitaji hizo document na ninajua ya kwamba unafanya kila kitu ili kuweza kuzirejesha katika mikono yako, lakini baba, utakapoonyesha udhaifu wako ndipo atakapoutumia udhaifu huo katika kutupiga nao.
Mimi binafsi yangu naona mzee yuko sahihi. Hakuna kitu chochote ambacho mzee anachokifanya ambacho ni cha tofauti. Sote tunachotaka ni kuweza kupata hizo document ili kuweza kutatua changamoto ambazo tuko nazo. Sasa bila hizo document tunawezaje kutatua changamoto? Kama anazo Cheryl na mzee ana uhakika anazo Cheryl, na kama kuna makubaliano ambayo watayaweka ambayo hayataathiri familia yetu, kwa nini mzee asifanye hivyo? Mi naona mzee yuko sahihi bwana. Yeye ndo amezitafuta hizi mali na anajua uchungu wake.
Kwani hawa wanazungumza nini? Mbona wamekaa kama maembe yamepangwa sehemu au kikao cha familia? Yaani mimi Ndubwe nimetupwa kama kando, sitakiwi kuingia katika kikao cha familia. Usiku wanapanga kuja kuning'oa hapa, au nikapige kelele za hizi nianze kusema we baba unataka kuning'oa wakati mke wako mwenyewe alikuwa anakusaliti. Wasinichezee mimi, kichwa changu kimechanganyikiwa. Lakini kikao kile kinaonekana kama kikao cha watu wako serious.